Viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya milioni 2.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Wala taqrabu zina innahu kana faishatan wa saa sabila. Tumswalie Mtume. Watukufu wa Islamu, zinaa ni nini? Yaani ukisikia zinaa ni nini? Zinaa ni kumuingilia au kuingiliana kati ya mwanamume na mwanamke ambao hawa wote hawajahalalishiwa. Yaani zinaa ni kitu ambacho mtu mume anakifanya kwa mwanamke ambaye hajapata ruksa, au mwanaume au mwanamke anafanya zinaa yeye hajakuwa ridhaa, ili yule anayemwingilia iwe ni halali yake, ndiyo zina. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema zina, na mtu anapomwingilia mkewe wakati ameoa, tendo ni moja, tendo linakuwa ni lile lile moja, lakini huku linabadilika. Huku linaitwa tendo la halali kwa kuwa umeidhinishiwa, na huku inakuwa ni zinaa kwa sababu hukuidhinishiwa. Tendo ni lile lile moja tu, linabadilika sura. Sasa Mwenyezi Mungu ndiyo akaleta aya akasema, wala takarabu zina innahu kana faishatan wa saa sabila, kwamba hii ni njia mbaya kabisa. Na Mwenyezi Mungu akatuambia katika Kutoka 20:14,
Kutoka,
20:14. Musa, uwe makini kabisa na somo hili.
naam, inasema usizini.
Haya, twende. Umeona, usizini, anaambiwa Musa. Musa ndio aliyopewa sheria. Kama ameambiwa Musa, ina maana anaambiwa kila mmoja wetu aliyekuwa hapa, usizini. Kwa hiyo nikiwa mimi naambiwa usizini, ukiwa wewe uliyekaa hapo unaambiwa usizini. Akiwa ni mwanamke aliyekuwa hapa anaambiwa asizini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshakataza. Sasa tusome Ezekiel 23 aya ya 3 mpaka 4.
Ezekieli 23 aya ya kwanza mpaka ya 4 inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, palikuwa na wanawake wawili,
Inasemaje? Sawa kabisa. Unaona mwanadamu, neno la Bwana lilinijia likasema, kulikuwa na wanawake wawili. Walifanya nini hawa?
binti za mama mmoja,
Hawa wote walikuwa ni binti za mama mmoja. Ikawaje?
nao walizini huko Misri,
Unaona, hawa wakawa wamefanya zinaa katika nchi ya Misri.
walizini wakati wa ujana wao.
Yaani hawakufanya katika uzee, kwa sababu zinaa wafanyaji wakubwa ni vijana. Utamkuta kijana yeye zinaa anafanya ndiyo maji ya kunywa, haogopi yeye.
Walizini wakati wa ujana wao. Halafu
Huko vifua vyao vililemewa, na huko waliabana matiti ya ubikira wao.
ndiyo, endelea.
Na majina yao, mkubwa aliitwa Ohola na umbu lake aliitwa Oholiba.
Halafu umeona, kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamhadisia Ezekieli jinsi wanawake wawili wa baba mmoja walivyokuwa wakifanya zinaa, mpaka Mungu akafika kwenye Biblia anaihadisia ile zinaa jinsi alivyokuwa akiiona na inamchukiza, ikabidi auhadisie umma. Sasa Qur'ani ilivyokuja ikatueleza nini? 9:1 Qur'ani, tusikilize vizuri sasa.
9:1 Qur'ani 9:1 ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu inasema,
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim, hili ni tangazo la kujitoa katika dhima, yaani ahadi, litokalo kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Subiri. Anasema hili ni tangazo la kujitoa dhima litokalo kwa Mwenyezi Mungu. Kila mtu anajua tangazo, the notice, tangazo. Mtu unaweza kuwa unapita barabarani ukakuta tangazo, njia hii imefungwa, inabidi urudi kwa sababu huko kuna tahadhari. Sasa Mungu anasema kutuambia sisi binadamu tuliomwamini Mwenyezi Mungu, hili ni tangazo lililotoka kwa Mwenyezi Mungu. Hili ni tangazo lililotoka kwa Mwenyezi Mungu. Tangazo gani? Wote tukae sasa tulisikilize. Tena ni la kujitoa dhima. Kila mtu akisikia tangazo hili basi awe na dhima nalo kulishika tangazo hili. Tangazo gani? 17:33 Qur'ani.
17
33 Qur'ani
17:33 Qur'ani inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu
inasemaje? Ndiyo. 32. 32.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wala msikaribie zina, hakika hiyo zina ni uchafu mkubwa.
Ndiyo. Kwa sababu gani? Basi tangazo lenyewe ni hilo tu, kwamba natoa tangazo jamani, kila binadamu asikaribie zina, kwa sababu zinaa ni uchafu. Kwa mfano hapa Mwanza kuna watu wa TANESCO. Watu wa TANESCO kazi yao wanashughulika na umeme. Wao wanapoweka nguzo ikawa haina kitu, huwezi ukakuta tangazo lolote. Lakini wakiweka nguzo, kuna kibao huwa wanaweka kwenye nguzo. Kile kibao kimeandikwa hatari au danger. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja Islam? Kwa nini wameandika hatari au danger? Kwa sababu usikaribie pale, pana umeme. Ina maana ukigusa utafanyeje? Hamtaki kujibu. Utafanyeje? Utakufa. Ndiyo maana binadamu wote huwa hawakaribii nguzo, kwa sababu wanajua kuna tangazo linalokataza mtu asiikaribie nguzo. Sasa Mwenyezi Mungu anatoa tangazo, wala msikaribie zinaa. Ina maana ni hatari, atakayekaribia ataangamia. Tuko pamoja Waislamu? Tuko pamoja? Ndiyo matangazo Mwenyezi Mungu ameyatoa katika Qur'an. Sasa tuendelee. Qur'ani 8:21. Mwenyezi Mungu anatuambia nini?
8:21 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wala msiwe kama wale wanaosema tumesikia tumetii, na kumbe hawasikii hawatii lolote.
Ndiyo. Umeona? Wala msio mnasema tumesikia Mwenyezi Mungu umekataza zinaa, lakini hamtii. Kumbe hamjasikia lolote. Kumbe hamjasikia lolote. Mwenyezi Mungu hataki. Sasa Mwenyezi Mungu alivyokaa Akaleta kila namna, mambo yakawa yanatokea duniani. Mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasemaje? Kuna vitu vinavyosababisha zina, ngoja niwatahadharishe Waislamu ili waepukane na vitu hivyo na vitu hivi. Na mtu yoyote ukimuona ni mzinifu mzinifu, basi akili zake sio nzuri, yoyote yule. 5:90 Qur'ani, Mungu anasemaje?
5:90 Qur'ani inasema, Bismillahirrahmanirrahim, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishahara ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Umeona? Kwa hiyo ulevi na vitu vingine ni uchafu, ni katika kazi za shetani. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu alisema zinaa ni uchafu, ni katika kazi za shetani. Kila kilichokuwa kichafu ni kazi ya shetani. Kwa hiyo mtu yoyote ukamuona yeye kazi yake ni kuzini tu, kazi yake ni zinaa, anakuwa anafanya kazi ya nani? Anafanya kazi ya nani? Ya shetani. Sasa Mwenyezi Mungu alivyoiona dunia imeharibika, watu wanafanya kazi za shetani, watu wanaingiliana,
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya milioni 2.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu, barabara inapitika kwa misimu.